Tarehe 29 hapa mkoa wa Geita kuna jambazi mmoja anaitwa Faida Komanya, ana miaka 34. Yeye ni mkazi wa eneo la Bugalagala, kata ya Ilala Nguru, wilaya ya Mbogwe. Amejisalimisha, anaomba awe raia mwema na amesema amefanya matukio mengi sana, na baadhi ya vijana wetu wa kikosi cha upelelezi wanamtambua, amewahi kufunga gereza la Butimba. Anasema ametengwa na ndugu zake, kwa naomba awe raia mwema, ajisalimishe, arudi nyumbani kwao kule akawa anafanya shughuli za kulima, kwa sababu katika ujambazi wake ndugu zake wengi sana, marafiki wenzake wameuawa sio mbalimbali, na wanataja majina ambao baadhi ya askari wetu wanawafahamu, akina George waliuawa kule Kahama, mwingine anaitwa Nsikomba aliuawa hapa Geita. Kwa naomba ajisalimishe, tumempokea, tunamfuatilia na taratibu za kumkabidhi kwa ndugu zake tutaifanya, lakini tutakuwa tunamwangalia sisi polisi.
Mimi Profesa Ibrahim Haruna Lipumba, mwenyekiti wa taifa wa chama cha The Civic United Front, CUF, chama cha wananchi, ni mpenzi msikilizaji, mfuatiliaji wa Icon TV. Nawapa hongera kwa kuweza kukamilisha miaka 5 toka mmeanzishwa, toka mlipoanza. Kazi yenu ni kazi nzuri. Tunawashukuru sana chama cha CUF na wapenzi wa CUF na wanachama wanawashukuru kwa sababu sisi tumekuwa miongoni mwa wafuatiliaji, lakini pia mmekuwa mnatangaza habari zetu za mikutano yetu ya hadhara, mikutano yetu ya kampeni, mmekuwa hamna ubaguzi. Tunawapongeza sana kwa kukamilisha miaka 5 na tuna uhakika ni Icon TV ni taasisi itakayodumu kuendelea kuwaelimisha Watanzania kuhusu mambo mbalimbali yakiwemo ya kisiasa, ya kijamii, ya kiuchumi, ya kimichezo. Ni taasisi ambayo tunaitakia kila laheri na watakia muendelee na weledi wenu wa kufanya kazi bila ubaguzi. Hongereni sana. Happy 5 years of success.
Walisema hayajai, sasa yanamwagika.